Nimeambia hivi, mimi mama Yanga na miaka 52, mtu mzima atishiwi nyau. Nimeambia la lazima msichezee mbili, sisi sio Waarabu.
Kwa zikazidi zimekuwa.
Manake wenzao wamewadanganya, nendeni mkachezea uwanjani, mkatumeacha madudu yetu, sijui madudu gani. Sisi hatuogopi mende wala hatutishiwi nyau, tunatembeza popo tu.
Azizi kapiga hat-trick leo, unamzungumziaje Azizi?
Aziz Ki, nampa hongera sana mwanangu. Nampa tena, nampa 100 kwa 100. Aziz Ki tunamtegemea.
Nini umependa katika mchezo wa leo?
Yaani leo nimependa Azam kuwalambisha ni koni. Koni zao kalambe wenyewe. Na tunamwambia yule Feitoto yule apewe mabegi ya Azam akauze koni.
Kwa nini?
Maana kwa nini? Maana aliondoka kwetu kwa vishindo. Alijua Azam ndo atapata hela nyingi, si maskini. Alituambia sisi tumemchukua, tunamlea, tunamlambisha sukari, tunamshindisha na njaa, tunampa makande. Umeona? Akasema ngoja aende Azam atajengewa gorofa. Umeona? Atanunuliwa ndege, atanani, atajengewa gorofa, atapanda meli bure. Familia yake itaondoka kwenye umaskini. Kwa hiyo kapata kakosa. Na cheleko cheleko mwenye mwana Aziz Ki na mama yake, wachezaji wote wa Yanga, mama zao ndo sisi, mama Yanga.
Salamu kwa mtani.
Salamu kwa mtani, namwambia hivi kesho anachezea kichapo hizi. Waarabu hawana mbambamba. Hiyo nampa pole.
Sawa.
Yaani mashindano yale zile lile kapu lile anakuja kununulia nyanya stilio.
Au sio?
Ndo maana yake. Maana akatuambia si wanawake, yeye yuko kwenye mashindano makubwa, sisi tunakatakata vitunguu nyumbani. Sasa kapu lake kesho ananunulia nyanya stilio. Hiyo ndo langu mama Yanga, Baba Jeni, bye bye.
Asante mama yangu.